Na tunaenda kuchukua vitu wote. Wote tunaenda kuchukua vitu.
Bro, hebu ingia eko mdem ndakukula sweet.
Makondom na nini?
Ndakukula sweet.
Unani wewe utajikula.
Usinikaribie.
Unaona hiyo supu unajikula, ni wewe inakugonga bako.
Ndakukula sweet, usinikaribie. Usinikaribie msichana.
Uniambi tunaenda wote kwa hiyo nyumba.
Nairobi here we are. Airport wa Nairobi hawajanisahau sana. Ni aje mjito? Naweza wasumbua tu kidogo, sina ubaya, mko salama. Ni hata kama mmebonya subscription ama mnyusu kama
Subscription.
Ya wapi?
Jeni.
Uh-uh.
Na nyinyi wa Kenya,
Hiyo ni gani?
Inaweza kuwa si, lakini sisi watu ma YouTube hivyo sana sana.
hata TikTok
Uh-uh.
Eh, TikTok adundo wako peke yake
Labda
sura
na
mimi ni
inasumbua Nairobi, lakini watu wa Nairobi nyinyi ni watu wabaya.
siko TikTok.
Msupport one of your own.
Vile unajua.
But ni sawa pia, huwa najikubali, kuna day one in everything. I'm a content creator.
Okay.
This is what I do by the way. Acha niwaonyeshe. At least hata next time tukikutana nisikuwe totally stranger before your eyes. Mkuwe hata nyinyi mmenisupport pahali. Acha niwaonyeshe, msidhani huu ni conman.
Mm.
Jua wakora ni wengi.
Tuonyeshe.
Ever heard of
Mhm.
Wacha tukunini kuone.
juu nashangaa hata kwa subscribers amuko one of them.
Zingine.
Sisi hadi tunapitwa aje hivyo na vitu mingi hivyo.
You miss a lot sana. Comrades Flavor, Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Inaitwa
The rest are spices.
Okay.
Sasa nyinyi mnajua tu ma spices, lakini the only flavor ni kama mjaijua vizuri.
I think ndio.
Hey, asante, nibonyeze hii bell.
Yes.
Okay.
Acha nikutafutie, usikuwe na stress sana.
Content.
Hii ni kazi yangu.
Okay.
Hii I get paid to do this for free.
Chiki content yote kabisa.
Tunang'ang'ana tu.
Okay.
Jua tunasema lazima tujipange.
Walai tena hii ni Kanairo.
Lazima.
Ni Kanairo.
Ah, asante.
Hata ni special invite na extend kwenu
Mm.
Okay.
if you get time.
Okay.
This coming next weekend, we are really doing a very big celebration. It will be our fifth anniversary in this channel. And we always celebrate our anniversaries. Tulianza 2021,
Okay.
Mhm.
Mungu ametubariki, saizi tuko 2026 na bado tunaendelea. Na sisi husema whenever we are celebrating, we call our fans because
Mm, great one.
Okay.
sahii ukishatu support hivyo, you are part of the family.
Yeah.
Mm.
The only pass mark required hapo ni njaa. Unaweza anza kusikia njaa toka Monday next week ndio Friday.
Eh. Mm.
Yeah.
Ikifika Saturday sasa hakuna excuse hatuwezi kula, sijui umeshiba.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Kila kitu on us. You just come.
Mm.
Hamjasikia ati hizo celebration?
Mm.
Ah, bado
Eh.
Si mimi nakwambia mimi si mtu supu.
Nyinyi unajua mnaweza kufa kwa nyumba kama mjui.
Ndio anakuwaga mambo.
nakwambia.
Mama anajua anakuwaga mambo ya supu sana.
Mnafaa mna get updates vile vitu ziko.
Okay.
Mm.
Yeah.
But hiyo na extend,
Mhm.
Okay.
and one of the things tulikuwa we are on a county to county tour, hata vile tumerudi Nairobi or from Kakamega, we always visit every county.
Aha.
Okay.
Mhm.
And saa zingine when you are lucky to meet us on a good day, hatuwezi waacha hivyo. Tunaweza sema leo mkule atachoma kwa bili yetu,
Yeah.
Tutukule hadi
mfurahie at least.
Tashukuru.
At least pia mtukumbuke nayo, mseme we met these guys and they are not that bad.
bana. Mm.
Eh.
But hiyo choma huwa inakujanga kwa family iko na watoto,
Mhm.
Mm.
si watu bado wana ndio wameanza ku sasa hii inakaa ndio mmeanza anza.
Ah, zi.
Ah, umejuaje sasa na huyu hadi ako na mtoi?
Na umetuona ni appearance tu.
I can tell zile unaona, ukiona couples wanatembea pamoja sana, hiyo ni bado first phase.
Ah, ah. Aha. Ah, ah.
Kuna kwanga na three phases.
Si tuko na wasee wenye wako hold na still wao together, they are still showing love.
Eh.
How many years down the line say?
Three.
Mmejaribu. Kajuni Junior
Aya, tuko na ka 2 years hivi kadem.
bado salamu. Mimi ni Mluya, mtaelewa.
Aya, sawa.
Ah, usituone tu hivyo.
Sasa
Eh, hadi nimeshinda nasema ati
Ni bibi tu.
huwezi juu, but that love is good.
haiwezi jua. Mm.
Yeah.
May you smile forever and ever vile mna smile hivi.
Eh, nashukuru.
May problems never spot you. Unajua saa zingine I meet people who are very depressed kwa barabara.
Mm.
Wengine hata wanakutusi, wengine, but unajua if you get people who interact kama nyinyi, mimi langu ni kuwaombea.
Mm.
Na labda pia ni wa challenge tu msalimie mafans wangu hapa kwa TV tu. If you are comfortable with the screen, unawasalimia hata unawaambia wa subscribe because I know you have friends.
Jana kwa kamera.
I know you have friends, you have enemies. Like for example, watu walikuwa wanamtaka ukawin hiyo competition na wakupendi, na vice versa.
It's getting deeper.
Okay.
Na vice versa ni kweli.
True.
Unajua ni animal kingdom.
Mm.
We are for the
Survival for the
To the fittest.
fittest. And those who don't survive will hate those who are surviving. Ni kweli.
Yeah.
Anakuwa predator.
Mnaweza gotea tu, hata mmeanza kufanana sana.
Bro,
Usiseme.
Wallahi.
Sawa tu.
Mnasema tu hi to them, unawaambia wa subscribe, and maybe you can give us word of the week, because tunasema hata kama wiki inaenda kuisha, maybe kuna tu advice you have for your fellow youth wenye pia wanataka kuingia katika ili dimbwi la marriage.
Uh-huh. Okay. Mm-hmm. Mm.
It's not a good path or a bad path.
Yeah.
It needs a lot of resilience.
Yeah. And the
And kama nyinyi mnapitia hizo, the better advice hata hapa tu, tafadhali tu 1 minute.
I think Bebu, jua ladies first.
Babe tufanye ama una
Acha tu Bebu aanze kwanza.
Ama hata nyinyi wote. Si lazima ladies wako.
si
Okay, mi
Si mmoja.
mmoja, it's not it's one person.
naweza anza. Okay, mi naweza anza.
Kuja na hapa ndio wakuone vizuri. Acha. Nataka pale wanakuona vizuri.
Imekuwa ghafla bro, lakini sawa.
Hata mami anaweza stay side ndio nikiweka mic hivi nisi struggle sana.
Sawa. Sawa.
Okay.
Umesema ni I'm almost done.
But ita take long juu kuna mahali tulikuwa tunaenda. Okay, sawa.
Ah,
Tuende na chini kidogo. Me I'm almost na chini tu kidogo.
Okay.
I'm a faster faster person.
Okay. So mi naweza ambia macomrades ama mabest tu hapo hivi nje wa subscribe hapo hivyo venye tumeonyesha hapo kwa YouTube channel inaitwaje baby? Comrades Flavor, si ndio?
Comrade Flavors. We are missing a lot.
Mi si msema kamera hivyo sana, unaona?
Eh,
So msubscribe hapo, alafu word of the week tunaweza waambia ni from, kuna Bible verse inasema my people suffer because of lack of knowledge.
yeah.
I think from Proverbs hapo. So wase wapende knowledge sana. Hivyo tu.
Now you are the first sufferers because you are not knowledgeable at each channel it exists.
Yeah, you are suffering totally.
Unaona sasa you are suffering up.
Nimekwambia bro, mimi si mtu wa social media hivyo sana. So babe hapo.
Jaribu tu, jaribu tu, jaribu tu tafadhali.
Eh, lakini tumepata Comrade Flavor that our YouTube channel. Mimi naambia mafan wa subscribe, they're missing a lot. Kama sisi tulikuwa tumemiss a lot, kama tungepita kwa njia hakuna chenye tungejua, we are missing a lot. Word of the week, usigive up, hata kama ivani, endelea tu, kuna siku itajipa. That's the work of the week.
Wow. Na huyu ananunanga kweli, anakaa tu anacheka tu.
Oh, nakuaga namuitanga hadi smiling machine, always smiling.
Hapa mnapigananga kweli.
Hata kijamuzi. Hatujaipigana.
Very rare. You must be lucky.
Hatujai, nasikiaga tu poa.
Don't lose this lady. I meet very many men, but they take advantage of whatever they have.
Nampenda, mpenda hadi anajua.
They don't hata kidogo.
Sure.
'Cause nikitembea ni vituko huwa naonanga. Nataka kuongelelea hii choma, but hiyo ni nyinyi mtaamua, because huwa tukitembea we also reward, we do family content sana sana. And one thing we are trying to encourage people that there is positivity in marriage, because unajua current youth watu wanaogopa kuoa.
Mm.
It is very evident, mavijana wanaogopa, kina wasichana wanaogopa kuolewa. Na someone once said it ati generation inakuja after sasa sisi wale nao sasa wenye watakuwa wameoa ndio watakuwa abnormal. Sasa hizi kuna vile ukiangalia wanaogopa as time goes by. Gen Z sasa wanaiogopa zaidi. People just give birth huko wanakuwa tu mababy mama, co-parenting.
Mm.
Na mi sioni it's a good thing unless it's unhealthy marriage. Can you advise co-parenting? If there are chances you can raise kids together.
About co-parenting. Co-parenting. Okay, mi co-parenting mi was suggest hiyo kwa sababu at some point, for example, tuseme hiyo separation, for example kama the child is a boy na ana hiyo father figure, akikuwa brought up bila father figure haikuangi poa kwa community, unapatanga kona some weaknesses. So mi wasi, not unless ikuwe parent ameded, but co-parenting mi wasi suggest sana.
Hata msichana asiporaisiwa kuna vitu atakuwa na lack.
Hata msichana pia.
Atakuwa na emotionally, atakuwa traumatized, ata miss a lot, ana father, ana mother, so unapata anachukia some people out here juu atakuwa cared for, anaenda kuona kijana anasema maybe atamtreat venye father alikuwa anamtreat.
Sina.
Yeah.
Na saa zingine pia si co-parenting si kupenda kwa watu wana co-parent. If today your wife disrespects you, see, you can choose to divorce, because instead of killing us, you just separate.
By the way.
Ama if your husband disrespects you, okay, can you forgive a cheating husband?
Yeah. No, I can't. Why would I do that?
Okay.
Like, maybe naulizanga, unajua saa zingine shetani anakuja in many forms.
Tusikuwe tunaekelea shetani vitu zenye tulikuwa tunajua what we are doing.
Na ni mambo ya dunia, unajua dunia. Mzee anaweza enda hivi tukaenda kukula choma, vitu zimconfuse. Unajua kuna vitu za dunia zenye zimeumbwa na mikono ya binadamu zina confuse.
Okay.
Si kupenda kwake. Huwezi mforgive hata kidogo.
Ah, ah. Hiyo ni kama itaisha hivyo tu.
Wewe unaweza forgive a cheating partner?
Okay, mi kitu naweza sema before kama ukae na mtu na kwanga ume make decision na umeamua kuacha the other side of your life. So cheating, mi as to me, mi siwezi forgive juu kama ulikuwa umeamua kuacha hiyo life, why go back to it?
Wow.
So mi like I can't support cheating.
Na hii kiburi yenu si mtaachana huku mbele.
Ah, ah, si hivyo like bro, kuna vitu tu zingine tu inabidingi tu like
That's not ego. Like huwezi rudi Misri na umetoka Misri.
kama uliacha, kama ulikuwa unafanya hizo stuff unafika tu point una
Hata ni wakati edit rahisi leo nimeamka vizuri.
Yeah.
Mnafika aje sahi?
Kwani tunaenda tao some errands.
Sasa Tao, I want you to treat your wife courtesy of us. Mtreatiane in short. Wewe ndio tunakuachia kwa mkono yako. Sijui utataka kukula lunch gani Tao? A serious lunch, si lunch ya kupitia.
Ah, labda nichukue chips na kuku wet. Wet fry hivyo tu.
Hii chips na kuku. Ongezea kitu juu mkubwa.
Na
Chips na kuku tuongeze kitu tuseme at least tuliwa meet tukawa treat.
chips. Okay, I'll
Na
Lunch mkule Tao.
do her some cocktails.
Cocktails.
Some cocktails tunaenda.
Mpatie cocktails, hata mocktails, kila kitu we mpatie.
And some mocktails nini na some desserts tu hapo atasikia poa.
But under condition. Because ni nyinyi mna report, mimi naangalia tu. Mmesema cheating is a no for you, cheating is a no for you.
yeah.
I don't know if you've ever seen this thing in social media ama umezisikia, but mimi kazi yangu yenye nafanyanga sana ni kufagia mafamilia, kufagia usafi, kutoa uchafu zote ziko kwa familia. Kama nyinyi wenye ndoa, mnaitwa wenye ndoa, watu si wenye ndoa sisumbuani nao.
Ondoa.
Kazi yangu ni kuangalianga messages. Nikipata you are cheating, hiyo lunch kujangi.
Ah, sisi nayo cheating ah.
Hiyo tumekuwa sure.
Sijaisikia kwetu tangu tupinde hiyo 3 years.
Lakini tukipata una cheat, you are not cheating. Tumalizeni mambo ya lunch. Hiyo discuss with your husband, nikiaddress my people up. Kama mko ready kuonyeshana simu, hiyo mnasema nyuma ya 10 simu tu messages.
Kuonyeshana simu. Ah, no problem. No problem with that.
Hakuna shida, we can do that.
Mmejiamini
Si ndio?
Eh, kama mbaya.
kama mbaya mbaya, kufa makanga, kufa dereva,
Sasa tungekuwa umesema mapema tungekuwa tushaenda kule hiyo hata ingekuwa hani lunch.
Eh.
kama mbaya mbaya,
Kama ni mbaya ni mbaya.
Eh.
hakuna kunilaumu.
Eh.
Mm.
Hizo ni deals, lazima tuweke rules. Oh.
Ah.
Ukicheat ni wewe umecheat, si mimi.
Yeah.
Ladies and gentlemen, tuko Nairobi. And since niache Nairobi, people are claiming they are good, which I believe. Though wanasema Nairobi is 70% of families ni washirati tu. Hiyo ndio the deep reality.
Me wanasema but si wao ndo wanasema.
Wao ni wao, lakini it's not us, honestly.
You are you, them are them.
Bro, ina depend on the person you are.
Eh, kila mtu anakwanga kivyake in this.
Ini mini mini mo, the tiger by the toe. Ini mini mini mo. Ni kitu inaniambia. Inaniambia wewe ndio una cheat, so nianze na boy child.
Hapana.
So yako ni treat too special mwisho. Between men and women who cheat most in marriages?
Man,
Mbona mnatuona?
Mbona wanakubometewa sana majamaa?
ndo wanapatikananga sana.
Yet we are the most loyal people.
Kupatikana na kucheat, unajua two totally different thing. It's like a thief. Kuna smart thief mwenye patikana. Doesn't mean he's not a thief.
But it's smart.
Hey, he's very smart. And I know for sure women are very smart because few men take time kuangalia vitu za ya women, personal item.
Sure.
But women, anytime umelala kwa bed, ataiba tu hiyo simu angalia.
Angalia.
It is very hard for you kuweka password bibi yako ajui. Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Because you are so much in investigative in how ni ma DCI in nature. Men are not. So not that many. Acha tuanze na simu yako na tu represent vizuri mko.
Ina mambo.
Usituaibishe. Usituaibishe tafadhali. Hauja mshika hata kiplan. Unajua kuna ile ya kupanga alafu unashikwa.
Ah ah. Baba Stacy hawezi. Sijai mpata. Never.
Usija, tutampata na wewe leo. Lakini unaweza mpatia second chance akicheat.
Ah ah, iko ichiti. Inafika hapo kwa nini? Mbona ifika hapo na sijai mpata kichiti?
Si labda ni
Hapana, hiyo labda no.
labda hao majenzi wameniconfuse.
Tumesema kucheat, ulisema no in our marriage.
Ah, wapi jo. Bro, I'm clean.
Na hata anajua.
Majenzi wameniconfuse labda. Unamforgive tu. You never know.
Hatucheat for this marriage, tuliamua hakuna kucheat.
Hapa sasa mi utafuta all the heavy words.
Eh, tulisema hakuna kucheat.
Yeah,
Zile words zenye ukiokoka sana ungetaka kusikia lakini zinakwanga kwa masimu either way. Tunaanza na horny. Maybe msichana alimwambia ako horny. No results found. Did you see you M inside? No results found. Squat. Maybe aliambiwa you are the first man to make me squat.
Walai tena. Hebu safisha safisha kila kitu.
Kabisa. Hapa sibembelezanangi.
Ah.
WET BNB. Tuambia wanalala BNB na nani? Lodging siwezi tafuta. Lodging ni ya wazae.
lodging.
Hiyo ni ya wazae. BNB. Pregnant. Maybe mtu amemwambia I'm pregnant. Hakuna. Smash. Hakuna. Withdraw. Si unaangalia tu draw.
Maneno za usherati.
Nazijua, unajua mimi ndio chairman wao, nazijua sana vizuri kupata basement.
Huko nayo tulitoka. Those are the past things.
Infection, maybe umepatia mami infection.
Infection.
Hamna. Hata AIDS tunaangalianga kila kitu. Hamuna. Protection. Did you use protection? Hamuna. CD. Hamuna. Condom. Kipata kitu na lazima tu niangalie kimacho tu wikini. Breathe, take a deep breath, usipanic. Hii ni mambo ya dunia. Unaona pre-counseling, ukienda kufanya HIV testing wanakuambia pre-counseling, mambo ya dunia. You don't faint. After all, what is the worst that can happen? Acha nikuonyeshe tu kitu kidogo. Hii tunaongea na mama atupatie some clarifications to clarification, na nitakuwa very fair. Hebu nisomee hiyo message.
Hii ni Fib.
Bro,
Bro, hukufanya fiti manze, yaani nakuachia keja kama boys wangu, alafu una fail kuflash condom kwa choo, ama ulitaka kunikosanisha na mamaz?
Boy wake akajibu nini? Iza jo, ni kama nilisahau maiba. Mbona amekubali? Ni sawa tu do, nimeboeka cause niko na kesi saa hizi.
Eh?
Iko tu.
Mambo gani haya tena?
Mimi nasema tu unaniwekea password kama tunaenda kumuuliza kwa yako, tukiangalia hii. Si uko na yako?
Eh, mkono yangu hapa.
Si tunataka openness and fairness. Hatutaki ati oh, tuona tuweki fairness. We can go ask him. Jua simu ni yake. Sijui ana chat na nani hapo.
Dada baby.
Bebu, unasema aje?
Nini, kila kitu iko fiti ama? Na kumekuwa na issue bro, kwani mambo imeharibika, nimempeleka na rada.
Ah, ah, bebu, unajua ni nini? Nikuulize kitu. Huwa bado unaenda kwa huyo rafiki yako Arnold, mnaongeanga?
Nani? Arnold.
Eh, yule boys wako wa kitambo.
Arnold si bado tu bonga, sadi saa yenye tumetoka home yes ndo alikuwa amenipigia.
Arnold.
Yes, bado tuongea, si ni homie wangu, so like mbona kwa nini kuna
Huwa mnaongeanga nini na Arnold, babe?
like si ni homie, si ni vitu tu normal zetu tunaweza ongea na homie wangu, kwani kuna shida gani? Amda kuna nini?
Nini ingine mnaongeanga na Arnold?
Nothing much, like no, si tunaendanga tu kucheza FIFA kwake.
and stuff.
Hakuna chenye huwa mmei chat na Arnold.
Eh, si ni homie wangu, si obvious lazima tuna chattingi, but vitu tu normal kaza kazi hivi. Juu bado tunapiganga deals naye.
Alafu sasa hizi ni nini mnaongea na hii? Hebu angalia.
Gani hizo?
Angalia.
Hizo?
Angalia, shika simu, simu babe ni yako.
Ajisomee.
Hebu angalia, juu umeniambia huwa mnaenda mnaongea tu na boys wako na nikasema sawa. So hebu niambie nani alikuwa na chat hivyo?
Baby, nayo naweza kuexplainia babe. Unajua ni nini? Naweza explain. Sikia.
Nikuulize babe, huyu ni nani mna chat na yeye hivyo?
Okay, sikatai, si ni Arnold. Si naona hadi ni yeye.
Babe, songa huko, alafu uniambie huyo ni nani? Juu tukiwa tunaenda tao na wewe, mambo na Arnold nilikukataza.
Si ni Arnold babe.
Hata niki involve mwenye ametuitisha hapa tukienda tao, nataka uniambie hizi ni nini?
Okay, umenishow lakini hujanipea chance yangu nijiexplain. Babe, hizi messages ni Arnold alinitumia. Si unaona sijakataa, ni alinitumia. But unajua nini? Alikuwa na demu yake. Sasa ni ile alikuwa anajaribu kuficha white ikaonekana ni sijui kama unaelewa.
Sasa babe, unataka kusema huyu si wewe?
Bro code.
Huyu si wewe hapo, huyo si wewe.
Sikatai, si mimi ndo alikuwa ananitext, si mimi ndo tulikuwa tunaongea naye, but ni ile alikuwa gadi amenicall before ni text hivi, akaniambia taple hivi ndo girlfriend yake ao ndo aone ikaonekana.
Kwa umeona chenye umetextiwa? Umeona chenye umetextiwa hapo?
Sikia babe, naweza kuexplainia. Mbona unakuja juu na hadi sijajibu?
Unajua hii tao ni kama hatutaienda. Hii tao ni kama hatutaienda juu niambie mbona nimekukataza na Arnold.
Sikia, sasa
Hata ukisikia Arnold ninakwanga nikiambia baba Stacy aje ati asikuwa anaenda na Arnold. Ananiambia Arnold ni rafiki yake.
sina try kushow ni homeboy wangu.
Hebu sema, unasema unaona kondom iko kwa choo, ilipatikana aje babe?
So like nilikuwa na mprotect, like nilikuwa na mprotect.
Ilipatikana aje huko?
So sikia, mbona unakuja juu na mimi nakupea my side of story, lakini kunisikiza.
Hebu sema your side of story, mimi wasikize.
Bro, okay bro, kitu na try kuexplain ya msupa hapa ni si unajua ni mambo tu na bro code, unaona? Huyu boys msupa wake ndo alipata hiyo condom kwa nini, kwa loo yake, dem yake alikamkocho, then akapata hiyo condom hapo. So like ile kuficha white hadi alikuwa amenicall na phone nyingine akaniambia aje bro, ndakutext nini nini, ika hivi ika ni kama ni zako ndo nionyeshe msupa wangu ndo jua amini, si unajua ni zangu ndo amini ni zako. Sasa mimi nikamshow sawa, haina mambo bro, we fanya hii tukapula hapo, unajua mambo tu na bro code bro. I had to come in for my bro. So msupa sijui ni nini hapo elewi. Hadi sasa tukamcall na naweza kushow hivyo.
Unampigia nini? Babe, nikuulize. Baba Stacy, nikuita tena na jina yako yenye nakujua. Nini mlikuwa mnaongea na Arnold hapo?
Si ndio bro, si try kumuexplain mbona mdemu anakuwa mgumu hivyo.
Ukisikia, sikia nikwambie huyu baba Stacy nimemkatazanga na mambo ya Arnold hadi nakwanga nikimwambia Arnold anakwanga akivuta tu bangi. Hakuna chenye ajaoa, wewe umeoa, si ni mimi umeoa? Tumekuwa na wewe 3 years. Arnold anakwanga akivuta bangi. So mimi uko huko kwake, mimi niko kwa nyumba na Stacy, wewe uko kwake.
Sasa apart from that, si unajua bado kuna mabisi tunaongeanga naye.
Hiyo ni biz gani? Hiyo ni biz gani?
Lakini si hii kitu iko, I was trying to cover up
Hiyo ni biz gani? Babe, nakwanga nimekukataza mara ngapi? Nakwanga nimekuambia mara ngapi?
bro.
Ndo maana
Bro, si hivyo.
Lakini accept tu kama
unanipeleka tao. Ndo maana unanipeleka mimi
Bro, si mambo na hivyo.
accept.
tao.
Kitu iko ni hakuna kitu.
Unanipeleka tao juu unajua chenye ulikuwa umefanya mimi sijui. Juu siamini huyu ni wewe, ni nini unaniambia hapo?
Babe, nataka kukuexplainia na unakam tu juu sana. Kitu iko ni nakushow uboy msupa wake ndo alikama akapata hizo masidi wapi kwa lu. So kwa hiyo confrontation ikabidi ameniingiza ndo ni cover up ikuwe ni ya
Baba Stacy, mbona unanijaribu? Baba Stacy unanijaribu, unanijaribu sini unakwanga very caring, mimi nashangaa ni nini? Hebu niambie nini mlikuwa mnaambiana na yeye hapo?
babe, kwani tushakosana? Hadi si unajua singine mimi nachanga simu na yeye hapo.
Ni nini mnakwanga mmeambiana na Arnold?
Usikuwa suspicious na mimi.
Arnold ana marriage, si ndio?
Si ni omi. Like sasa mimi ndaka hivyo bila mabeste, ma si ni omi wangu.
So hizo ndo vitu wao ukifanya.
Like zi.
Ile masaa nakuuliza Baba Stacy uko wapi? Nimechili huko kwa boys wangu. Hiyo ndo mnakwanga mkifanya.
Si tunakuwa tukiguza FIFA. So unajua si ulinidanganyanga utanibuyia PS huku nibuyia.
Acha niwaulize swali. Hata I want to be very neutral without being biased, without favoring you. Hii ni simu yako pia. Nataka wewe pia explain because kitu nimesoma yako kwake.
Lakini bro, yani kitu
Hapa nisaidie kusoma hii kitu. Uko around ati ya but ako. Let's make it kesho juu hata leo huyu fala amenibotu. Sina moods. Huyo Arnold mmoja sijui kama ni mmoja. Nyinyi ndio mtaconfirm ati ni sawa ama amekupiga bibi yako akasema si ni mjinga, kesho nitakuchapia kama kitu saa 6 at least moods zitakuwa.
ebu Arnold,
They don't like having sex on no moods.
What the hell?
So if you want us to enjoy, kuja kesho ati sawa nitakam.
Guy.
7th April wamekoliana hadi bibi yako amemtext, okay, I just hope sitashika mimba ya pili. 'Cause acha tu. Arnold akamwambia tutalea. Ati kwenda huko ni kama Nanisaidianga kulea huyu. Arnold akasema dili kiivana huko mbele utaenjoy, ati nangoja.
Hebu kidogo bro.
20th April ashatoka, ati sawa na kama. Kumaanisha hata wewe unajua this guy. Ama compare, fungua namba yako
Hebu kidogo bro, kidogo nataka hiyo namba, naona msivaa mcheki.
0797 90 si ni 7 0797.
We, hebu ngoja kiasi.
Ni nini?
Kuja tu.
So kwa hivyo hadi mnapatananga na the same same Arnold mwenye unatoka kumtusi hapa sahii.
Nani huyo? Nani huyo babe?
Hebu kuja kiasi bro, ama hii si simu yako, hii ni simu yake.
Mgani? Hiyo si ni yangu, ni simu yangu.
Nikuulize, usi Arnold.
Mgani huyo? Hebu mweke.
Diga, si ni yeye tu tumeona.
Mgani?
Soma hizi text, nataka na usinikasirishe baidha.
Arnold mgani?
Kwanza sasa ndio utanifanya ni jam.
Ni nini babe sasa? Unataka kuniekelea mambo yako?
Kumbe unakuja juu juu unajua kitu umefanya, si ndio?
Hiyo ni wewe. Sasa huyu si mimi nilikuwa na simu.
Juu unajua kitu umefanya.
Kitu gani?
Bro, hebu cheki hii mambo hapa. Sijui kama unaona hii kitu.
Naona hiyo, naona.
Udemsa ni bebe ufala. Hebu kuja. Kwa hivyo hadi mkapatana, naona hapa ati Z ni mjinga.
Si babe, ni ile siku nilikuwa nimeenda kwake kukutafuta.
Okay, mimi ni mjinga. Ngoja, hebu nyamaza.
Nilikuwa nimekupigia simu huko unashika simu, ndo nikaenda kwake.
Hebu tulia. Nikiongea unyamaze kwanza.
Ai.
Nikiongea kwanza unyamaze. Usinijamishe kwanza. Nikiongea unyamaze. Cheki hapa. Ati Z ni mjinga. Kesho nitakuchapia. Kama kitu saa 6 at least mood itakuwa. I don't like having Kwa hivyo ile siku yenye fulani ulikuwa unanikasirikia kasirikia hapo, ulikuwa unajua kenye umefanya.
Kitu gani yenye nilifanya babe, si nikuja kutafuta kwako huko kwa Arnold.
Na kuja home ati unaniambia unashinda umeniambia umechoka na umeshinda kwa nyumba hiyo siku hujaenda hadi mahali.
Oh, mi usiniambie.
Bro, hebu hii ni hii sasa, hii tutasemaje sasa? Kwa hivyo hadi huyo Arnold mwenye unarudi kumtusi hapa ati mvuta bangi, ati yo sijui nini ana mwelekeo. The same same Arnold huyu unaenda kulala naye.
Mgani? Ana si nilikuja huko kwake.
Huyu kijana amelala na mamaid, amelala na mambocha hapo hivyo kwa hiyo plot yao yote.
Ananiambianga stori zako.
Haina shida, hata nakwambia vitu haina shida.
Pia wewe hizo ndio vitu unakuanga ukifanya. Si tu unajifanya hapa saint. Wewe unakuanga ukifanya hizo vitu.
Mimi kwa yangu at least mimi kuna mahali unaona condom iko involved. Arnold vile mimi namjua kwanza anapendaga hivyo. Uogope hadi ugonjwa wewe msichana. Hadi naona hadi hapa mlikuwa hadi mshapanga hadi mambo na mimba, eh?
Ugonjwa gani? Ugonjwa gani?
Kwa hivyo hadi mko na mtoto wa pili anakaa mna sina rada. Eh? We, unaona venye mademu hutucheza bro. Mimi sasa hata mimi hii ni kitu yenye hakuna mahali amenipata na cheat na mdem. Si bro umeangalia simu yangu? Umeona mahali popote nimeongea na mdem ama ni?
Sasa nani amechita hapa? Nani amechita?
Si ndio boys wangu, sio boy.
Nani amechita kuuliza? Nani amechita kuona kwa hizo chats?
Nataka kunichezea reverse psychology msichana, nakwambia.
Nani amechita hapo? Nani amechita?
Utanikasirisha na hadi simu mimi ndo nimebei simu.
Mimi na wewe nani amechita? Au niambi, unajua sikuogopi.
Usinijamishe.
Baba Stacy, sikuogopi.
Usinijamishe.
Unaona mali imefika hivi mimi siwezi kuogopa, siwezi kuogopa.
Bro, hebu niambie, ikifika hapa hii point mtu anafanyaga nini? Sema tu kweli.
Sikuogopi, sikuogopi.
Ha?
Sasa mimi najaribu
Mimi sasa
Wale
kuangalia nani mwenye makosa.
siwezi kuogopa. Hakuna chenye naweza kuogopea.
ona, so mdema amesema sasa tu ametoka kusema hapa, oh boy, ati ni mvuta bangi, ati sijui nini, ana mwelekeo. So, kwa hivyo ulilala naye.
Si ulikosa sasa ningefanya nini?
Kijana ana mwelekeo. Kwa hivyo hadi wewe una mwelekeo, hata wewe una mwelekeo.
Na mwelekeo sina aje, sina aje.
Juu unalala na watu hawana mwelekeo.
Unajua baba Stacy, kitu ya kwanza mimi siwezi kuogopa, kama sikuogopi sasa namuogopa aje?
Uogope hadi huyo kijana juzi hata amelala na chizi hapa juzi.
Mimi hata ikuwe amelala na kiwete. Unajua babe ni nini? Baba Stacy kwanza hata ufai kuitwa babe.
Mimi hata unifurahishi. Hiyo nifurahishi.
Ah, wewe hata unibambi. Mali imefika saa hii baba Stacy, hakuna chenye unaweza niambia na hakuna kuchiti nimechita hapo.
Bro, sasa ikifika hapa mtu anafanyangaje?
Hakuna kuchiti, nani amechita hapo?
My own boy, no boys venye mimi namjua.
Wewe si ulikuwa na makondo hapo? Nilikuwa. Mimi huwezi niambia.
Venye namjua. Kwa hivyo hadi ushemleta home. Kwa hivyo mshalala naye kwa nyumba kwangu.
Sikuogopi. Namletanga.
Nyumba yenye mimi nalipa rent.
Namletanga. Ehe, ehe.
Sikio mdem. Usinikasirishe juu nitafanya kitu yenye utapenda.
Kasirika, kasirika, ona upasuke. Hata ukipasuka hainihusu na sikuogopi baba Stacy. Kama ni Stacy naenda na yeye. Kama ni Stacy naenda na yeye. Hakuna chenye unaniambia.
Mtoto wangu hakuna mali unaenda naye.
Nini unaniambia?
Sijakwambia nimeshinda, sijakwambia nimeshinda kumlea.
Nini unaniambia basi? Hakuna mwenye.
Sijakwambia nimeshinda.
Wewe umecheat alafu unaniekelea.
After all mimi ndo nalipa kila kitu. Hakuna kitu nalipanga kwa hiyo nyumba.
Oh, kuniambi na sikuogopi na sinyamazi, sinyamazi.
Kwa hivyo nyamaze. Sawa? Kwa hivyo na hata hii simu mimi ndo nimenunua. Unanichi with my own phone, with my own house.
Sasa hata ukinunua ni yangu, ni yako.
Wasichana nyinyi mnatakaga nini?
Hata ukinunua, hata uone ununue nini.
What do women really want?
Najua kila kitu nimevaa ni wewe umenunua, hata kunishuka na siwezi kataa na sikuogopi, na sikuogopi.
Wewe nimekutoa chini ukikaaje? Nimekutoa chini ukikaaje wewe msichana?
Si mkubali tu
Kuogopi.
Even you're not even worth being my wife.
makosa yenu wote tu.
The plans zenye nilikuwaga na wewe hata heri tu zikae. It's better off nikae tu na mtoi.
Mimi uniambii. Mtoi wa nani?
Ah, we.
Mtoi wa nani?
Acha nikwambie kitu moja.
Hakuna, hakuna chenye unaniambia.
Acha nikwambie kitu moja.
Hakuna.
Acha nikwambie kitu moja.
Mimi uniambii.
Hatutapatana hivyo. Bro, hii ni nini sasa? Surely.
Kumbe ananileta hapa juu all that time juu anajua kitu yenye amefanya.
Wewe ndio ulikuwa unanipeleka tao. Juu unajua mnakuanga na Arnold, unaenda kwake, unapeleka wasichana kwa Arnold.
Juu ya nini? Arnold ni mwanamke.
Nikiwa kwa nyumba na Stacy nikikupigia uko mteja.
Nataka unionyesha kwa simu yangu mali nimepatikana na msichana.
Sile siku nimekuitikia.
So the same Arnold unasema mwenye umeenda kulala naye.
Oh, mimi uniambii.
The same Arnold mwenye mlilala naye, wewe mwenye ana mwelekeo.
Eh, mgani, mgani, mgani.
Women are always insane, bro. Women are insane.
Mimi uniambii.
Hata hakuna haja mwagi wake.
Ah, lakini bro, tuangalie tu for fact's sake. The same man mwenye ananitusi na hajanipata na anything alleged na nimetry kumexplainia na msho ni bro code, unaona? Like I was trying to cover, hajanipata na nini yote. The same man anaenda kulala naye.
Unakaa babsi ulilala na yeye, kwani hiyo kondomu ilijiweka kwa choo akakuflashia?
Bro, hiyo utasema nini? Nililala naye aje? Nikalala na nani?
Aje? Si nimeona message kwa simu yako.
Nililala na nani? Nililala na nani? Nililala na nani?
Hiyo kondomu ilijiweka hapo.
Hapo umenipata na mwana.
Hiyo kondomu ilijiweka hapo.
Mimi hadi Mrs.
Arnold anakwanga akiniambia kile kitu.
ongea na wewe. Kama of all the people ulishukishia Arnold.
Hata Arnold anakwanga akiniambia kuhusu wewe.
Kama of all the people, even pants zenye mi na buy your inner pants ukashukishia Arnold.
Heo, hebu songa huko. Oh, mimi uniambia plans gani? Which ones? Which ones?
Women are mimi hata sitaki kukuona kwa maisha yangu.
Nini? Hebu nipe simu yangu.
Nikupe simu ya nini?
Nipe simu yangu.
Simu hata si shida, hii inaweza kupatia na hata ukuje uchukue takataka zako zingine ziko hapo kwa nyumba.
Tunachukua wote, tunachukua wote. Unaona ukichukua pia mimi nachukua.
After all, unachukua nini? Kuna kitu umebuy hapo kwa nyumba.
Si ndio?
Unaweza sema hivyo hata hii simu kukupe. Kuna kitu iko hapo kwa nyumba. Bro, hebu chukua mdemu.
Unanipea kila kitu, tunaenda nusu nusu.
Chukua mdemu. Chukua mdemu, hakuna mali naenda naye.
Kama ni kiatu, kiatu yako mtoto nachukua.
Bro, shika simu yako.
Kama ni nini, nipee hapa.
Enda ukae na huo Arnold wako.
Wewe enda, kama ni kuenda pia mimi naenda.
Na mimi unaenda wapi?
Na tunaenda kuchukua vitu wote. Wote tunaenda kuchukua vitu.
Bro, hebu ingia eko mdemu, ndamkula sweep.
Makondomu na nini?
Ndakukula sweep.
Unani wewe utajikula.
Usinikaribie.
Unaona hiyo siku unajikula, ni wewe inakugonga bako.
Ndakukula sweep, usinikaribie. Usinikaribie msichana.
Uniambi tunaenda wote kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba tunaenda wote. Hata hivyo unaniambia nini? Tunaenda wote uniambie hizo unaniambia ati zako.
Hebu usinikaribie.
Ati tunataka na why?
Don't shame.
Hebu kwanza
Eh, siwezi sema kitu.
tumesema tukichukua takataka zangu. Sasa ndio nataka kuchukua hadi mtoto.
Eh, huyo amesema hawaachani. Acha tu wasipoachana ni kati tu hiyo kitu. Nairobi will always amuse me. I'm amazed.